Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku bwana amezungumza jambo ambalo linaonekana kabisa wazi hiki ni kijembe kwenda kwa KAJALA. Leo kwa mara ya kwanza kabisa tunaona Mwijaku ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao ujumbe huu ni ujumbe ambao unamhusu HARMONIZE, lakini jambo ambalo tumenotice ni kwamba ujumbe huu bwana ni kama kijembe kwenda kwa aliyekuwa girlfriend wa HARMONIZE wa muda wa takriban miaka 2 au mitatu hivi, ambaye ni KAJALA Masanja. So kitu ambacho tumenotice bwana, kitu ambacho tumekiona ni kwamba HARMONIZE bwana, tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE hivi karibuni amefungua kampuni. Konde Boy bwana amefungua kampuni na ni kampuni kubwa kabisa ya betting, na of course inakwenda kwa jina la Bukua Mamilioni. Na katika ufunguzi wa kampuni hiyo ni kwamba Mwijaku pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameamua kuzungumza jambo kuhusiana na HARMONIZE kufungua kampuni hiyo, ambapo ameweka ujumbe ambao ni mrefu kidogo, lakini pointi kubwa sana ambayo imeonekana hapa ambayo HARMONIZE ameiweka bwana, oh sorry, ambayo Mwijaku ameiweka kwenda kwa HARMONIZE ilikuwa inaonekana kwamba ni dongo kwenda kwa KAJALA. Umeona eh? Hicho ndo kitu ambacho tumenotice ni kwamba ni dongo kwenda kwa KAJALA, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba KAJALA ndiye msichana ambaye alikuwa na mahusiano na HARMONIZE muda wa, yani ndo msichana ambaye alikuwa na mahusiano na HARMONIZE kabla ya HARMONIZE kuingia katika mahusiano haya mapya na Poshqueen. Kwa hiyo kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba Mwijaku ameweka ujumbe ambao ameandika hapa kwa urefu kabisa kuhusiana na swala hilo mara tu baada ya kuona kwamba HARMONIZE amefungua kampuni hiyo ya betting, ambapo ameposti picha ya HARMONIZE akiwa ameshika bukubuku hizi, ambayo ni picha ambayo HARMONIZE huwaga na aliitumia kwa ajili ya kupromoti biashara yake kwenye swala la promotion. Hii ndio picha ambayo Konde anaitumiaga mara kwa mara katika swala la promotion ya Bukua Mamilioni. Sasa Mwijaku ameandika hivi kwamba na maex zako Konde wangetulia leo hii wangekuwa wakurugenzi wasaidizi kwenye kusaidia jamii ya Kitanzania katika Bukua Mamilioni. Asante sana bilionea Konde kwa kuamua kutuheshimisha kwenye jamii. Hala afa katika hivyo kisha akamtagi hapo HARMONIZE. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumzia hapa Mwijaku amesema kwamba maex wa HARMONIZE sasa hivi wangekuwa wakurugenzi wasaidizi katika kampuni hiyo ambayo HARMONIZE ameifungua hivi karibuni, akiwa anazungumzia manake hiyo ni kampuni ya Bukua Mamilioni. Kwa hiyo kuna watu hapa wameona kwamba hili bwana ni tangazo ambalo Mwijaku amelipwa kwa ajili ya kupromoti kampuni hiyo ya HARMONIZE ya Bukua Mamilioni, au wengine wanasema kwamba labda ameanza kupata ubalozi na yeye pia humo. Wengine wanaona kwamba okay, kwa either way, yani kivyovyote vile, lakini still bado Mwijaku ametupa kijembe kwenda kwa KAJALA kwamba maex wake wangetulia na yeye sasa hivi wangekuwa ni wakurugenzi wasaidizi. Hapa namzungumzia KAJALA, labda sasa hivi angekuwa na mahusiano na HARMONIZE bado. Yani kwamba KAJALA kama angekuwa ametulia kwenye mahusiano na HARMONIZE mpaka sasa hivi, basi moja kwa moja angepata cheo au angepata shavu kwenye kampuni hiyo ya Konde Boy hivi karibuni. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa hapa bwana tumekuja kukutana na comment nyingi tu. Kwa mfano Sam Chaupole ameandika Bongo Boklat, huyu ni mwana Konde Gang pia amekuja ameandika hivyo. Mtu mwingine alikuja kucomment hapa ni huyu hapa anaitwa Kiche Julius, ameandika kwamba bwana umeshahamia na huku tena kule Biko Sport umewaacha wakina Hamisa Mobetto. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Mwijaku bwana ana ubalozi katika kampuni nyingine za betting. Sasa baada ya kuona ameposti kampuni mpya ya HARMONIZE huku watu wanaanza kuhisi kwamba Mwijaku ameshahama, kahama katika kampuni ambazo alikuwa anazisupport before, ameamua ahamie upande wa kampuni ya HARMONIZE sasa hivi, kule amewaacha kina Hamisa. Huyu hapa mwingine anaitwa Vumbi ameandika kwamba bwana labda wangekuwepo hiyo kampuni isingekuwepo. Umeona eh? Kwa mtu ameandika hivi. Ya, hili ni neno kubwa sana ameliandika hapo kwamba labda hao watu ambao Mwijaku anadai kwamba wangekuwepo sasa hivi, yani ma ex wa HARMONIZE angekuwepo labda sasa hivi HARMONIZE asingekuwa na hiyo kampuni. Umeona, huyu amekuja kukanusha kidogo kauli ya Mwijaku hapo. Maana Mwijaku amesema kwamba kama maex wa HARMONIZE wangekuwa wametulia sasa hivi wangekuwa wakurugenzi katika kampuni mpya kabisa ya HARMONIZE. Lakini kuna mtu hapa amesema kwamba iwapo labda huenda au maex wangekuwepo na HARMONIZE mpaka sasa hivi basi hii kampuni isingekuwepo. Umeona eh? Kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo tumeshavishuhudia kwamba kuna watu walikuwa wanadai kwamba HARMONIZE bwana anahonga sana, lakini siku hizi kidogo kama vile amepunguza, sio kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo ndio maana mpaka amepata nafasi ya kufungua kampuni kama hivi. Lakini ukiachana na hilo pia kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye amesema kwamba bwana, kipindi Diamond anafungua Wasafi Bet ulisema kwamba ni mtoto wa Kiislamu na ni haramu kufanya biashara ya betting. Vipi kuhusiana na Konde? Huyo ni Mkristo? Kuna mtu hapa anaitwa The Real USD amekuja kuandika hivyo kwamba of course ni kweli kabisa, kipindi ambapo Diamond anafungua kampuni yake ya Wasafi Bet, Mwijaku aliipiga vita vikali. Alafu naye pia akaja akapata ubalozi humo humo, lakini awali alikuwa anaipiga vita vikali akidai kwamba Diamond ni mtoto wa Kiislamu na mtoto wa Kiislamu ni haramu mambo ya betting, imekuwaje amefungua kampuni ya kubeti? Lakini Konde amefungua na yeye pia kampuni ya kubeti, hatujaona Mwijaku akiwa anapiga vita kutetea dini kwamba huyu ni kijana wa Kiislamu na yeye pia hakupaswa afungue biashara hiyo. Umeona eh? Haya bwana, kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa anaitwa The Most Wanted 47 amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, hii post ya Mwijaku imekaa kimkakati zaidi. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, sasa una support makamari kwenye wakati wewe unasema kwamba ni Muislamu, huyu pia si Muislamu mwenzio, kwa nini usimrudishe katika njia sahihi? Kwa mtu anasema bwana, unataka kutuibia bukubuku zetu nyinyi hamna lolote. Kwa mtu anasema bwana, sasa hii ndio Konde Beti. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu anasema bwana, Mwijaku acha shobo baba, hebu kaa utulie, fanya mambo mengine. Kwa mtu anasema kwamba bwana, toka lini HARMONIZE akawa bilionea? Kuna mtu hapa amesema bwana, kamari ndio kipaumbele kumbe siku hizi. Kwa sababu bwana mkuu, futa hii posti usirudie tena kusifia kamari kwa watoto wenzio wa Kiislamu, muweke sawa mwenzio amefanya kosa, amepotea. Kwa mtu anasema kwamba Mwijaku umeanza utapeli. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hii kweli bombo clat. Kwa mtu anasema bwana, BDC unajua sana kumpamba huyu kijana. Bwana, kuna watu wanasema kwamba Mwijaku anajua kweli kweli kumpamba HARMONIZE. Kuna mtu anasema bwana, kaka siku hizi huokoti kabisa, shida nini? Au wameanza kuokota kwako? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana KAJALA akiona hii atajinyonga walai. Kwa mtu mwingine amekuja kucomment hivyo kwamba KAJALA ambaye ndo ex mwenyewe wa HARMONIZE akiona hii posti moja kwa moja anaweza akajitoa uhai. Haya bwana, ukiachana na hiyo, kuna mtu amesema bwana, huyu ndo Tanzania number 1. Kwa sababu bwana, acha kumtetea kamari bwana, wewe mshenzi, hebu mshauri mwenzio aachane na mambo ya kubeti na asihamasishe vijana kufanya hivyo. Yeah, so hizo ndo comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya Mwijaku kuweka posti akiwa anazungumzia kuhusiana na maex wa HARMONIZE. Sasa hivi wangekuwa naye wangekuwa wametulia na Konde, basi sasa hivi wangepata kitengo katika kampuni mpya kabisa ya betting ya HARMONIZE. Lakini ndo hivyo, mambo yamekuwa tofauti. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.